Ni Jugo Media Habari na mimi ndio yule marehemu mtarajiwa Daniel Anton Lingwentu, ambapo leo tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 niliweza kufika nyumbani kwa marehemu mama yetu mpendwa Devota Njowoka aliyekuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Nilipofika hapo basi niliweza kufanya mahojiano na viongozi mbalimbali ambao walifanya utume pamoja naye mpendwa mama yetu Devota Njowoka. Nao walikuwa na mengi sana ya kusema kuhusu yeye, lakini haya machache nayafikisha kwako upate kuyasikia. Nasi tunapojiandaa na safari hii tuwe tayari muda wote Yesu Kristo atakapotuita.
Mimi ninaitwa Pascal George Mtaki. Mimi ni mratibu wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Niko hapa kwa huyu mwenzetu ambaye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei. Naweza nikasema kwamba na masikitiko makubwa kutokana na kuondokewa na huyu mwenzetu, huyu mama ambaye kwa muda wa miaka kama mitatu minne ametumikia kama mwenyekiti halmashauri, makamu mwenyekiti halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa kweli ni simanzi kubwa ukizingatia kwamba huyu mama kwa kweli naweza nikamwangalia kwa namna tofauti kidogo. Kwa kweli amekuwa akijibidisha sana huyu mama. Kwanza sio tu ndani ya halmashauri ya walei jimbo, lakini pia taifa na kwingine kote katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza. Tunamwona huyu mama amekuwa akijibidisha sana. Iwe ni katika kusimamia mambo mbalimbali, yawe ni matukio makubwa, kwa mfano kama matukio ya AMECEA miaka 150 ya halmashauri ya walei. Lakini vile vile tunaweza tukaona hata katika shughuli za kiutendaji. Tukija kwa mfano hapa jimboni, tunaweza tukaona huyu mama amekuwa ni mtu ambaye anajibidisha. Lakini pia kikubwa ambacho naweza kukisemea kwake ni kwamba ni mcha Mungu. Mara kadhaa amekuwa akijibidisha sana na mambo ya sala. Na sio tu hivyo, shiriki hija mbalimbali kama huko Kenya, Uganda, lakini hata nje ya nchi. Ukiangalia sala ameiweka mbele sana. Kwa hiyo tunaweza tukamshuhudia kwa mema mengi tu ambayo mama ameyafanya, na sio tu kwa upande wa jimboni, hata katika parokia yake, kwa sababu mpaka anakufa alikuwa bado ni kiongozi katika parokia, makamu mwenyekiti parokia ya Kibaha, na amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Na sio tu hapo, huko nyuma amekuwa na historia ndefu sana kuhusiana na nafasi zake mbalimbali kama mama WAWATA wamekuwa wakimuita hivyo ninavyosikia, kwa sababu ametumikia sana WAWATA, sio tu parokiani, lakini amekuwa ni mshirika mkubwa kusimama katika nafasi mbalimbali za wakina mama kama vile wakina mama wa WAWATA na shughuli zingine. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa majukumu ambayo amekuwa akiyatenda angali akiwa yuko mzima. Sasa sisi kama halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini waamini mbalimbali, tunalo la kujifunza kutoka kwake, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba huyu mama amekuwa ni mfano mkubwa wa kuigwa. Na sio tu hivyo, amekuwa vile vile akihamasisha, ni mhamasishaji mkubwa sana. Hasa katika hizi shughuli mbalimbali, ziwe ni za WAWATA, ziwe ni shughuli mbalimbali za kijimbo. Kwa kweli anaonekana katika mazingira kama hayo. Lakini pia naweza nikasema pia ana nguvu ya upambanaji. Ni mpambanaji huyu mama, kwa sababu katika maeneo yoyote yale ambapo utamkuta yumo, utashuhudia kabisa kwamba ni mtu ambaye anaonekana katika majukumu yake na anajituma na kwa bidii zote. Kwa hiyo sisi tunaona pia katika kamati tendaji halmashauri ya walei kwa nafasi yake ni pigo kubwa sana, pigo kubwa sana, na inasikitisha kwa kweli. Na hata nilipokuja kupokea taarifa za msiba huu, kwa kweli ijapo kwamba nilikuwa ninafahamu juu ya kuumwa kwake, lakini matumaini yetu ilikuwa ni kwamba siku moja atapona, atarudi kwenye shughuli zake za kawaida.
Lakini basi hatuwezi kujaji sana juu ya kuondoka kwake, lakini tunamwachia Mungu, kwa sababu sisi wanadamu tuna ya kwetu, lakini Mungu naye ana ya kwake. Lakini kwa upande wa utendaji, kwa kweli mimi naweza nikasema kwa upande wa utendaji katika halmashauri ya walei jimbo na maeneo mengine, watu kwa kweli wanakubali kwa utendaji wake, na sijawahi kusikia kwamba kuna manunguniko au nini, lakini watu wanamzungumzia kwa mambo mazuri tu, mazuri kabisa, kwamba anatenda majukumu yake vizuri, alikuwa anatenda majukumu yake vizuri mpaka amekuja kufa. Basi tunasikitika kwa sababu ni jambo ambalo tusingalitegemea, na ndio maana tunaweza tukaona kwamba hata tukiangalia katika mitandao mbalimbali sasa hivi watu wengi wanazungumza kwa namna zao. Wanasikitika ambao walikuwa ni marafiki, wale walikuwa wanakwenda hija wote pamoja Rugongo na maeneo mbalimbali, wanasikitika kwa kweli. Kwa hivyo basi tunachomuomba Mungu, tunamuombea Mungu katika maisha ya huko anakokwenda, kwamba Mungu amsamehe mapungufu aliyokuwa nayo, basi akaweze kupumzika kwa amani, kwa sababu tunajua sote safari yetu ni hiyo hiyo moja. Uhai tunao, lakini hamna mtu mwenye garantia ya maisha. Kwa hiyo leo tupo, lakini nobody knows itakuwa nini kesho. Lakini kwa huyu mama basi tunasema safari yake ndio hiyo ameimaliza. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mabaya au mapungufu yoyote, basi kama mwanadamu tunaelewa kabisa hamna aliye mkamilifu. Kwa lile ambalo litakalokuwa limeonekana basi ni mapungufu, basi ni tutamsamehe au asamehewe kwa lolote lile linaloonekana halikuwa jema basi. Lakini katika yaliyo mengi basi tunasema kwamba ni mazuri aliyoyafanya, ambayo na sisi wote tunaweza kuona kwamba kwa kweli anastahili. Basi tuendelee kumuombea. Tuendelee kumuombea basi mwisho wa siku akaweze kufika huko ambako anakoenda katika pumziko la milele. La zaidi sana pia hata kwa familia yao tuna huzuni pia kwa hao waliowaacha, kwa sababu bado alikuwa anaendelea kuhitajika. Sasa hapo maana yake tunazungumza kwamba ni pengo tayari. Kwa maana ya kwamba angekuwa sasa tunazungumza kwamba ni mama yuko nyumbani, lakini sasa kama imetokea hivyo, basi maana yake ni kwamba tunaweza tukasema ni aina nyingine ya maisha tena ambayo inakuwa imeanza tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa inastahili. Kwa hiyo basi mimi yangu ni hayo tu, na tunamuombea, tuendelee kumuombea ili Mungu amsamehe katika yale yote yale ambayo hayakuwa sawa sawa. Basi yangu ni hayo tu.